Wanafanya hizo miradi zenye ziko katika ward zao. What shows you that they are corrupt?
Kwa muda mrefu ukataji mikoko umekuwa ukipigwa marufuku katika kaunti zinazokuza miti hiyo, ila sasa kwa mara ya kwanza ripoti maalum inayoelezea kanuni zitakazotekelezwa ili kuvuna mikoko hiyo kwa njia mwafaka imezinduliwa rasmi. Wakizungumza mjini Kilifi, washikadau wa mazingira wameshinikiza ukataji wa mikoko kwa njia endelevu kama mbinu moja ya kufaidi wakazi wanaoishi maeneo ya majini. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya mikoko Daktari Judith Okello, ripoti hiyo imebuniwa kuhakikisha mfumo sawia unatumika kila eneo lenye mikoko nchini, lakini pia kutoa mwafaka utakaoelekeza wakazi wa kaunti ya Lamu ambao wamekuwa wakikata mikoko kwa njia endelevu. Afisa wa shirika la misitu nchini KFS Beatrice Mbula anasema kuwa kuwashirikisha wakazi katika uhifadhi wa mikoko kumechangia pakubwa kufanikisha ukuaji wa misitu ya mikoko.
Tuko pia na harvest plan. For the first time ever, Kenya imeweza kudevelop a national harvest plan kwa ajili ya mikoko ya Lamu. Wanalamu waliweza kuomba, wanataka waweze kuruhusiwa kukata mikoko yao, manake hawa tangu jadi wamekuwa wakikata mikoko, lakini wanaikata kwa njia endelevu. Kwa hivyo kufuatilia hiyo, KFS iliweza kuonelea kwamba ni bora tutengeze mikakati ama tuseme plan ambao pia itawasaidia kujua kama ni kukata wataikata vipi.
Tunaangalia mikoko kwa taswira ile jumla ili kuangazia masuala ya wakaa, zile shughuli ambazo zinaingizia jamii kipato, na vilevile kuna ule upanzi ambao unafaa ufanyike kwa njia ya kisayansi na njia inayofaa. Kwa hivyo huwa ni muhimu kuleta washikadau wote kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa kuna sauti moja.
Mangroves usipozi harvest zinakufa tu. Ni vizuri tukiwa tunakuza hizi mangroves pia ziweze kutusaidia. Kwa hivyo kwa wakati unaofaa ni vyema tuweze kuharvest hizi mangroves. Na hiyo ni biashara kwa mwananchi, na hiyo inatuletea fedha, ina improve our economy.
Bado tukiendelea.